Leo tulikuwa kwenye zoezi hili la kugawa vishikwambi kwenye kata zote 27. Lakini tumegawa vishikwambi hivi kwa sababu ukiangalia hata kwenye rekodi wilaya ya Misungwi ilikuwa iko chini sana kwenye mambo ya usajili wa wanachama. Kwa hiyo imepelekea mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nifanye kila linalowezekana ili kusudi kila kata niipatie, ili kusudi tutoke huko kwenye chini ili tupande juu na sisi, kwa sababu ukiangalia mpaka jana nasikia tulikuwa sisi wa mwisho. Kwa hiyo hiyo ilinisukumia nifanye hivyo, lakini pia yale ni maagizo ya chama chetu kutoka hata tulikuwa kwenye mkutano mkuu, tulielekezwa kabisa kwamba inatakiwa wanachama wengi, tusajili wanachama wengi. Sasa utasajilije wanachama wengi bila kuwa na vifaa vya kusajilia? Kwa hiyo hii ndio ilisukuma mimi nijitahidi nitumie kila njia kwa uwezo nilionao ili kupata hivi vishikwambi ambavyo ni vitakuwa kwenye kata, lakini pia kuna kimoja kitakuwa kwa katibu, lakini na jumuiya pia nao watapata, kila jumuiya itapata moja moja. Nadhani kupitia hivi sasa vishikwambi, nina imani sasa tutasajili wanachama wengi wapya, lakini pia watalipa ada. Kwa hiyo 2025 tutakuwa tunaingia kwenye uchaguzi na 2024. Kwanza itasaidia kujua wanachama halisi tulionao, kwa sababu kupitia hivi vishikwambi sasa tutaenda kujua kabisa wanachama wetu halisi tulionao. Kwa hiyo nina imani itatusaidia hata kuongeza nguvu ya kuendelea kutafuta wanachama wengine wapya, lakini kuwaongeza ili kusudi 2025 kama ulivyosema, ili tuwe tumeshakuwa imara, kwa sababu tayari tutakuwa na mfumo wetu wenyewe hapa ambao utaunganishwa na makao makuu. Tutakuwa tunajua wanachama halisi tulionao, kwa hiyo tutajua hesabu kamili tulionayo ni ngapi, tufanye nini au kama ni kuongeza. Kwa hiyo nadhani itatusaidia sana hivi vishikwambi wakavitumie kwa kazi tuliyokusudia, lakini pia sasa wasiende kuviweka, wakawe sasa wao ndio mabalozi wa kutembea kila kwenye matawi kwa ajili ya kutafuta watu na kuwasajili. Kwa hiyo ni kuwahimiza, lakini pia nilikuwa nimeshawaambia kamati za siasa pia wasiachiwe makatibu peke yake, kamati za siasa za kata husika wote kwa pamoja sasa wakashirikiane, na mimi nitawafuatilia kwa sababu katika hivi vishikwambi na mimi nitakuwa nacho kimoja ambacho nitakuwa na uwezo wa kuona kila kata leo wamefanya nini kwa kila siku wanavyoendelea kufanya.
Utolewaji wa vishikwambi hivi vilivyotolewa na mwenyekiti wetu ndugu Smart Mikael Rushinge utaimarisha hali ya usajili wa wanachama katika wilaya yetu ya Misungwi pamoja na kuingiza wanachama wapya, lakini pia wanachama wote watapata fursa ya kulipia ada zao kwa kutumia vishikwambi hivi. Wito wangu kwa makatibu wa CCM wa kata watakaopokea vishikwambi hivi, nasema kwamba vishikwambi hivi wavitunze, wavifanyie kazi iliyokusudiwa na si vinginevyo. Na kwa katibu yoyote atakayeenda kinyume na maelekezo yaliyotolewa na ofisi ya CCM wilaya, hatua zitachukuliwa dhidi yake kwa nafasi aliyonayo.
Hii itarahisisha utendaji wa kazi na hasa kusajili wanachama ndani ya mashina, matawi na utoaji wa taarifa. Itapunguza gharama ambazo walikuwa wanatumia awali kusafiri kuja wilayani kuwakilisha, lakini watakuwa na urahisi wa utendaji kazi kwa muda mfupi. Ukiangalia wanachama wengi hawajasajiliwa. Vile vile ametoa kadi kama kianzio, hivyo vyote vikiunganishwa kazi yetu itakuwa nzuri. Mimi kama kiongozi msimamizi wa chama nitaweka msukumo wa vikao na kuhakikisha jambo hili linafanyika, linaratibiwa kwa wakati. Hivyo nitoe rai kwa viongozi wenzangu kushikamana kuhakikisha swala hili linawezekana kwa muda na kwa wakati ndani ya kata zetu wilaya ya Misungwi kwa lengo la kuharakisha usajili wa wanachama.
Kwa makatibu tumepewa msalaba mzito. Tusipojiangalia, nafikiri inaweza ikawa ni nafasi ya kutokea hii. Si ajabu vifaa hivi tukavinywea pombe, lakini sio utaratibu. Nina uhakika huo. Sasa Tusije tukabadili matumizi kwa vile vimekuwa ni vifaa kwa ajili ya kusajili wanachama, ukakosa kahela kidogo kuingia baa, ukaamua kukiwekeza ili mradi upate chupa mbili, kesho utakichukua. Kwa hiyo sio utaratibu wake. Tubadilike ndugu zangu, iwe ni kazi tuliyopewa tutekeleze.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.